Mambo vipi? Naitwa Julius Julius. Weekend hii bwana, kuna burudani nzuri kabisa ya soka kutokea La Liga, na hii ni burudani ya Madrid Derby. Ni timu mbili ambazo zimekuwa zikikutana mara kwa mara, zimekuwa zikifanya makubwa. Sasa tupite humu kidogo ili tuweze kutazama mchezo huu utakuwa wa aina gani kwa weekend hii, kwa siku ya Jumapili, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 4 za usiku katika dimba la Metropolitano pale Uhispania. Sasa Januari 18 mwaka huu 2024 tulishuhudia mchezo wa kwanza ukipigwa wa dabi ya Atletico dhidi ya Real Madrid. Mchezo huu ulimalizika kwa mabao 4-2, Real akipoteza. Kama haitoshi, tukaenda Februari 4 mwaka huu tukashuhudia dabi tena ikipigwa na dabi hii ilimalizika kwa sare ya bao 1-1. Ukitazama sasa hivi msimamo wa ligi utakuwa unaona kabisa Atletico de Madrid yuko nafasi ya tatu akiwa na alama zake 15, huku Real Madrid yeye akiwa na alama 17 akiwa nafasi ya pili. Katika kufunua kwangu makabati nimegundua kwamba katika michezo 65 ambayo imekwisha kuchezwa tangu mwaka 2003 hadi leo, katika michezo hii ya dabi tumeshuhudia Atletico de Madrid akiweza kushinda katika michezo 13 na kufanikiwa kufunga mabao 70 huku akipata sare katika michezo 21, huku yeye Real Madrid akiweza kushinda michezo 31 na kuweza kufunga mabao 105. Takwimu hizo zitakuwa zinakuonyesha nani ni favorite kwenye huu mchezo, lakini ukiangalia tu hapo utaona haitoshi. Ubabe ubabe, Diego Simeone hajafungwa mchezo hata mmoja msimu huu wa ligi. Vivyo hivyo kwa Don Carlo, naye hajapoteza sana michezo, lakini bado ana matokeo mazuri. Wote hawa ni title contender wa La Liga kwa msimu wa mwaka 2024-25. Sasa mchezo utakuwa aina gani? Ni swala la kusubiri na kwenda kutazama nini Diego Simeone atakifanya akiwa na vijana wake, vile vile vijana wa Don Carlo Ancelotti watakachokifanya kwenye huu mchezo. Tukutane kwenye Angaza Viwanjani, sisi tutakuja kulichambua hili pia nikiwa na mkali wa mashuti ya mbali Bwana Raymond Felix, tutakuja kukujuza kuhusiana na mchezo huu kwa undani zaidi.